Ili tuweke sawa kwa muhimu. Waliposti Messi jana waliposti mafanikio baada ni gazeti ya nini cha nani? Gazeti cha Forbes. Forbes ni kagazeti. Kwanza tuelewe. Forbes ni gazeti kama Rasani. Unaelewa? Mwananchi na wazi katika nchi. Global na wazi. Unajua sana wewe? Au Ijumaa weekend, kuna zamani za gazeti zamani za Ijumaa weekend ambao ni kazi yao ni umbea. Forbes ni gazeti cha umbea. Forbes sio kitu chochote. Sasa wakachukua katika habari za Forbes, wakaposti, wakasema tajiri namba 13 na mafanikio ni haya. Sikiliza, Simba hawana mafanikio. Ukichukua mwaka kuanzia 2013, unaelewa? Kuanzia 2013 mpaka 2017 Simba alikaa miaka 4 bila kuwa na kikombe. Sio kama unaelewa? 2013 14 bingwa ni Azam, 14 15 Yanga, 15 16 Yanga, 16 17 ni Yanga. Sawa? Baada ya kuingia mkataba tarehe 5 Novemba 2017 na SportPesa, mkataba wa miaka 5, ndio Simba anaenda kuwa bingwa mara tatu. Ndio Simba anaenda kwa mara ya pili kwenda robo finali ya klabu bingwa. Unaelewa? Kwa maana yake mafanikio yale sio ya Mo, ni mafanikio ya SportPesa. SportPesa ndani ya miaka 4 kawatengenezea ubingwa ngao jamii, bingwa CRDB kapeleka Simba robo finali na kila ngazi kuona kwa pesa. Unanielewa? Baada ya SportPesa kuondoka 2021, Simba amekaa miaka 4 hana kikombe. Kwa maana yake mafanikio yale sio ya Mo, ni mafanikio ya SportPesa. Na SportPesa mkurugenzi wake ni Abasi Tarimba. Abasi Tarimba ni nani?
Basi Tarimba ni mbunge.
Sio mbunge. Abasi Tarimba ni miongoni mwa wadhamini wa klabu ya Yanga. Kwa mafanikio yote ya miaka 4 yote yale, maana yake imechangiwa na mtu wa Yanga. Sio ya Mo. Uulize baada ya SportPesa wana nini? Swali kule vikampuni vya kutoa vya kibeti washapata kombe chochote? Kwa kaambie sio mafanikio ya Mo, ni mafanikio ya SportPesa. Baada ya SportPesa kuondoka na wao wana nini? Wana mafanikio. Sio, umeelewa?